Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika Dunia Duara inayokuangazia habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, halikadhalika dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Taji Silasi, karibu tuwe sote. Tuanze na habari za kitaifa. Serikali imeweka mkakati kukuza na kuinua sekta ya mifugo kwa lengo la kuinua uchumi na kuongeza ajira nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa mkutano wa wakuu wa mikoa, washirika wa maendeleo, wafugaji na wasindikaji wa mazao mbalimbali ya mifugo. Lucia Wilbert ana taarifa zaidi.
Katika mkutano huo uliobeba kauli mbiu kufika Tanzania ya viwanda 2025, ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ya mifugo ni nguzo muhimu katika kuinua uchumi na kuongeza ajira. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amesema serikali inahimiza kukuza sekta ya mifugo ili kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi.
Sekta binafsi ushiriki wake ni mwelekeo wa maendeleo ya sekta hii ya mifugo hapa nchini. Kushiriki ipasavyo kwenye maendeleo ya sekta ya mifugo kunapelekea pia nchi hii kufanya vizuri kwenye sekta ya uchumi. Hivyo kauli mbiu hii inaunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa wakati akihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021. Katika hotuba yake alionyesha na kusisitiza umuhimu wa kuelekeza nguvu kwenye ufugaji wa kisasa na wenye tija. Kwa msingi huo, hatuna budi kushirikiana tena kwa karibu pamoja na sekta binafsi ili kufikia azma hiyo ya Mheshimiwa Rais ambayo pia itatuletea mafanikio makubwa. Ni matumaini yangu kwamba tukishirikiana vema na sekta binafsi katika kutumia fursa zilizopo kwenye sekta hii ya mifugo, tutaweza kuongeza mchango wa sekta hii kwenye pato la wananchi la mtu mmoja mmoja, lakini pia pato la kitaifa.
Amesema sekta ya mifugo imechangia 7% huku ikikua kwa 5% pekee, licha ya kuwa Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kuwa na mifugo mingi na kuwa tayari wamepanga jitihada na malengo kuhakikisha kuwa hadi kufikia mwaka 2026 sekta hiyo iwe na mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi. Aidha, kutokana na ombi la mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Jeremia Wambura, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mamlaka zote zinazoshikilia ng'ombe na mifugo mingine, licha ya kuwa mahakama imeamuru kurudishwa kwa wafugaji, kuachia mifugo hiyo mara moja na warudishwe kwa wamiliki wa mifugo hiyo.
Mifugo imekuwa na wastani wa 5%, imekuwa kwa wastani wa 5% na kuchangia pato la taifa kwa wastani wa 7%. Hata hivyo, ukuaji wa mchango huu wa sekta ya mifugo bado ni mdogo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ikilinganishwa na rasilimali ya mifugo iliyoko hapa nchini. Ndugu washiriki, Tanzania imeendelea kushika nafasi ya pili barani Afrika kwa wingi wa mifugo. Mathalan, tunao ng'ombe milioni 33.9 kwa mujibu wa sensa ya mwisho ambayo pia sasa inaandaliwa nyingine. Lakini tuna mbuzi milioni 24.5 na tuna kondoo milioni 5.3. Hapo hatujazungumzia kuku na aina nyingine ya ufugaji.
Lakini je, mkutano huo una dhima gani? Mashimba Ndaki ni waziri wa mifugo na uvuvi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mkutano huu ni kutoa nafasi kwa wadau wa sekta binafsi kufahamu kwa undani fursa tulizonazo katika sekta ya mifugo, kupata uzoefu wa pamoja, kufahamu changamoto zilizoko katika sekta ya mifugo na kujadili programu na mikakati mbalimbali ambayo tunaweza kuiweka ili kuondoa changamoto hizi kwa kuwianisha vipaumbele vya serikali na vipaumbele vya wadau wa sekta ya mifugo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema atahakikisha kazi ya ujenzi wa eneo la mnada wa mifugo wa Pugu unakamilika kwa wakati ili mnada huo uendane na mahitaji ya mifugo.
Yote itakayotoka kule kwa fursa iliyoko ambayo tunainadi Dar es Salaam kama lango la biashara, maana makao makuu imekuwa na Dodoma, lakini imebaki mji mkubwa wa kibiashara.
Na tunaamini kwamba kujengwa machinjio hiyo kimkakati ambayo itakuwa na uwezo kwa wakati mmoja kuchinja ng'ombe 1000 na mbuzi na kondoo 500 kwa siku moja, maana yake ni kwamba fursa hiyo ipo. Lakini pili, maandalizi yaliyofanywa na serikali ya kuanza kununua ndege za mizigo na mahitaji yaliyoko wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi, Dubai na wapi, ambao wanakuja kutuuliza ni lini tutaanza, na wao wanahitaji nyama wakati wote waweze kusafirishiwa. Niseme Dar es Salaam sisi tutakuwa wanufaika wakubwa wa mkutano huu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Lucia Wilbert.
Ya watahiniwa 1,132,000 kesho wanatarajia kuanza mitihani ya kuhitimu darasa la saba itakayofanyika kote nchini kwa muda wa siku mbili. Levocatus Thomas ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde amesema kati ya wanafunzi hao wavulana ni 547,502 sawa na asilimia 48.3 na wasichana ni 580,641 sawa na asilimia 51.6.
Wetu 2021 ambapo watoto wetu, wanafunzi wetu wa darasa la saba watakuwa wanafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jumla ya shule za msingi 17,585, na tunatarajia kuwa na watahiniwa 1,132,143, ambao kati ya hawa watahiniwa 547,502 sawa na asilimia 48.36 watakuwa ni wavulana na wasichana watakuwa ni 584,641 sawa na asilimia 51.64.
Katibu huyo mtendaji wa NECTA amesema kuwa maandalizi yote ikiwemo mitihani kusambazwa vituoni yamekamilika na kuwataka walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule kutojihusisha kupanga njama za udanganyifu.
Mitihani la Tanzania linapenda kwa dhati kabisa kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa zetu nchini kuhakikisha taratibu zote za uendeshaji mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira ya vituo vyote vya mitihani yako salama, tulivu, yanayowezesha watahiniwa wetu, wanafunzi wetu kufanya mitihani hii kwa utulivu na amani. Kamati zihakikishe zinatumia vizuri matumizi ya vituo teule, vituo ambavyo ndiyo huhifadhi mitihani na kuhakikisha mitihani inafika kwenye shule zetu kwa urahisi na kwa usalama.
Kwa upande wake, mwalimu msaidizi wa shule ya msingi Mtambani Islamic Zamakaa Nyangasa amesema kuwa wamejiandaa vyema wanafunzi wao kuelekea mtihani hiyo, huku mwanafunzi wakiahidi kufanya vizuri.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mitihani ya darasa la saba. Kama tunavyojua kwamba darasa la saba ni darasa la mitihani, kwa hiyo maandalizi yake huwa yanaanza mapema sana. Kwa sisi hapa tunaanza mapema mara baada ya darasa la saba waliopita kumaliza mitihani, na maana darasa la sita tayari wanaanza darasa la saba, mada za darasa la saba mapema kabisa baada ya darasa la saba kumaliza mtihani. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi tuko vizuri sana. Mada zinaisha mapema mwezi wa 4 hivi. Kwa hiyo kuanzia wakati ule tunaendelea na mitihani ya ndani, watoto wanafanya mitihani ya ndani, lakini pia tunafanya mitihani ya ujirani mwema. Tunakuwa tunawatoa watoto nje ya shule kwenda kwenye shule tofauti tofauti zilizopo kwenye kata yetu hii, lakini pia na shule zinginezo zinazokuwa nje ya kata yetu.
Hapa ni Mtambani Islamic Pre and Primary School ambapo tumekuja kuzungumzia na wanafunzi kuhusu maandalizi ya mtihani wa darasa la saba utakaofanyika kuanzia kesho tarehe 8 hadi tarehe 9. Na upande wangu wa kushoto Ninaye mwanafunzi wa darasa la saba anaitwa Muhammad nani?
Bilal Abdulaziz.
Muhammad Bilali Abdulaziz. Upande wangu kulia nina
Aza Khalifa Salim.
ongeza sauti kidogo.
Aza Khalifa Salim.
Na watatuambia nini wamejiandaa kuelekea mtihani huo. Tuanza na upande wetu wa kike wa Aza nani?
Khalifa Salim.
Aza Khalifa Salum, tutuambie umejiandaa vipi kuelekea mtihani wa kesho wa kumaliza, maana sasa hivi bwana unaelekea kwenda kuwa form 1 sasa, si ndio? Ehe, maandalizi yapoje kwa upande wako?
Tumejiandaa vizuri na mtihani wa tarehe 8 na tarehe 9. Tutajitahidi tupate A na tunaamini tutapata A wote, na darasani kwetu tupo wanafunzi 43 na A zitatoka 43 zote.
Unaweza kunihakikisha kwa nini mtapata A? Mwaka jana walipata wote
Hapana kupata wote A, lakini walijitahidi, wengi walipata A.
A? Na kuona wewe unataka kutuambia kwamba mwaka huu mtapata wote A.
Ndiyo.
Maandalizi yako vizuri.
Ndiyo.
Ukishamaliza unajua kuna shule nyingi sana, kuna baada ya kwenda form 1 kuna shule zile za kata na za private ambapo mwanafunzi akifaulu vizuri anapelekwa shule maalum, si ndio?
Ndiyo.
Wewe umejipangia utaenda maalum au ya kawaida?
Nitaenda private Mivumoni.
Mivumoni. Unaitwa nani?
Naitwa Aza Khalifa Salim.
Huyo ni Aza Khalifa Salum, mwanafunzi wa kike kutoka Mtambani. Yeye kwa upande wake amesema amejiandaa vyema na atapata A, ataenda shule ya maalum ya nini?
Mivumoni Islam.
Mivumoni Islamic School. Lakini kwa upande wake Muhammad nani?
Bilal Abdulaziz.
Muhammad Bilali Abdulaziz atatuambia kivipi amejiandaa yeye kuelekea mtihani wa kesho wa tarehe 8 na hadi tarehe 9. Utajitambulisha.
Nimejiandaa vizuri. Naitwa Muhammad Bilal Abdulaziz, nasoma shule ya Mtambani Islamic Primary School. Tumejiandaa vizuri kwa sababu walimu wameshafundisha mada zote, tushafanya mazoezi mengi na tuna uhakika wa kupata A darasa zima.
Darasa zima utapata yeye.
Ndio.
Lakini kuna masomo yamebadilishwa bwana, anaitwa sayansi na teknolojia. Hilo umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa sababu tushafanya mazoezi mengi na tushazoea.
Na kuna mitihani ya moko yoge inafanyika. Mlipata hii yote?
Hapana, ila tumeendelea kujipanga vizuri kupata A darasa zima.
Unatuhakikishia hapa Mtambani kuna A za kutosha.
Ndio.
Na takriban wanafunzi wote mtaenda shule za private au maalum.
Ndio.
Mpo vizuri eh?
Ndio.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ni Mtambani Islamic Pre and Primary School ambapo wanafunzi kwa upande wao wamejiandaa vyema sana kuelekea mtihani wa kesho wa tarehe 8 na tarehe 9 wa darasa la 7 utakaofanyika nchi nzima. Kwa upande wao wamesema watapata A za kutosha kulingana na maandalizi mema walioyapata, na wengi wao wanasema wataenda katika shule maalum akiwemo
Aza Khalifa Salim.
Aza Khalifa Salum na Muhammad Abdul Aziz Bilali. Wataenda wote shule za maalum kulingana na maandalizi yao mema. Lakini waziri wa elimu amesisitiza sana swala la kutumia au kugushi mitihani. Kwa upande wa shule hii wamejiandaa vyema na hawana tabia hiyo. Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatekeleza mpango wa kujenga kitivo cha kilimo kitakachojengwa katika eneo la Ngongo mkoani Lindi. Mwandishi wetu Albert Mwenda ana taarifa zaidi.
Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulikia utafiti Profesa Benedetta Kilian amesema ujenzi wa chuo hicho utaanza Septemba mwaka huu na ndani ya miaka miwili wanafunzi wa awali wataanza kudahiliwa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mpango wa kuanzisha campus hapa Lindi ambayo inajihusisha na masuala ya ufundishaji na kufanya utafiti katika masuala ya kilimo, sayansi ya kilimo na sayansi ya chakula, masuala ya ufugaji wa nyuki. Na katika mwaka huu wa fedha 2021/22 tunaanza ujenzi katika maeneo ya Ngongo katika manispaa ya Lindi. Kwa hivyo ujio wetu huu hapa tumekuja na timu ya wataalamu ili kuweza sasa kufanikisha kuanza kwa shughuli za ujenzi huo. Na ili uanze ujenzi unahitaji kukamilisha pia master plan au tuseme ni mpango wa lile eneo, kipi kitakuwa wapi, kwa sababu tunataka kujenga madarasa, ofisi za walimu, maabara pamoja na karakana za kufundishia. Kwa hiyo hiyo timu inakuja wiki ijayo, na baada ya hapo, kutokana na matokeo ya hiyo plan, sisi tunaanza ujenzi mara moja, kwa sababu bajeti ya hizo fedha tayari zimeshatengwa katika mwaka huu wa 2021/2022.
Amesema eneo la Ngongo ambalo ujenzi wake umeanza lina hekta 45.5 ambazo hazitoshi, na hivyo mkoa wa Lindi umewapatia eneo jingine lenye hekta zaidi ya 500 lililopo mtaa wa Nandambi ambalo ujenzi wake utakamilika ndani ya miaka 5.
Mpango wetu kwa hapa Lindi ni mpango wa takriban miaka 5. Unajua, unapoanzisha chuo sehemu fulani unahitaji mambo mengi. Kwa hivyo tunategemea katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tutakamilisha ujenzi wa awali katika eneo la Ngongo, lakini bado katika kipindi cha miaka 5 mpaka kufikia 2025 tunategemea kupanuka zaidi kwenda maeneo mpaka ya Nandambi ambako tutapata ardhi kubwa zaidi. Lakini kwa hapa Ngongo ambako tunaanza, tunatarajia haya mambo yote ambayo nimeyataja yaweze kukamilisha katika kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu. Na baada ya hapo sasa tutaanza kuleta wanafunzi. Kwa hivyo labda niseme tu katika kipindi hiki cha miaka 2 inayokuja kuanzia sasa tutaweza kuwa tumeweza kukamilisha haya majengo na pia kundi la mwanzo la wanafunzi na wafanyakazi, walimu linaweza kuwasili. Lakini lengo letu la muda mrefu mpaka kufikia 2027 tunategemea hii campus ya Lindi iwe na uwezo wa kuchukua wanafunzi takriban 1000 ambao wao watakuwa wanasoma katika fani mbalimbali za masuala ya kilimo, masuala ya sayansi ya chakula, lakini pia masuala ya ufugaji nyuki na masuala ya sayansi ya bahari.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack amefurahishwa na ujio wa mradi huo wa kipekee mkoani Lindi na kuzielekeza mamlaka zote zinazohusika na mradi huo kuhakikisha miundombinu yote ambayo sio mizuri inaboresha na kuondoa changamoto zote zilizoelezwa.
Ili sisi tujipange, kwa sababu lazima tupeleke barabara, na hiyo wala sio option. Sisi hayo maendeleo tunayahitaji, lazima sisi tuweke nguvu ili kuwawezesha nyinyi muweze kufikia pale ambako mnataka na ambako na sisi pia tunapataka. Kwa hiyo kama inaanza, manake na sisi tuanze kuambia watu wetu wa TARURA waanze kupasua barabara ili hilo eneo liweze kufikika kwa magari, shughuli ziweze kuendelea. Lakini umeme tumesema tuna REA 3 na tumehakikishiwa vijiji vyote vitapata umeme. Kwa maana yake ni kwamba sasa tutakaa na wenzetu wa TANESCO ili kwenye yale maeneo ambayo ni ya priority na hili eneo liwe mojawapo, tuhakikishe kwamba nguzo zimekwenda kule, lakini umeme umefika kule, ili mtakapoanza kusiwe na tatizo.
Hatua hiyo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujenga chuo cha kilimo mkoani Lindi imeelezwa kuwa ni fursa kwenye uboreshaji na maendeleo ya kilimo, hasa kupitia mazao ya korosho, ufuta, mbaazi, nazi na mazao ya chakula kwa ujumla. Nikiripoti kutoka mkoani Lindi, mimi ni Albuni Mwedadi, Mlimani TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakitositisha mikutano yake kinyume na wito wa msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi, kwa kuwa mikutano hiyo ipo kikatiba. Neema Mlai ana undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa habari na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema kauli ya msajili kusitisha mikutano ya kisiasa ni kinyume cha katiba.
Tumesema hatuko tayari kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 151(2)(c), ibara ya 147(3 na 4 na ibara ya 26 inayotutaka kutii katiba. Sisi hatutahudhuria kwa sababu sisi ni watii wa katiba. Kwa hiyo kama katiba imetupa uhuru wa kufanya mambo yetu kwa ratiba yetu wenyewe, hatuoni sababu ya kwenda kukutanishwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria makusudi, anavunja katiba makusudi, alafu leo tuambiwe tunaenda kupatanishwa. Tunachotaka ni utawala wa sheria, kila mmoja afuate sheria, kila mmoja atii katiba. Chadema tutaendelea kufanya mambo yetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi.
Aidha, amesema chama hicho hakitahudhuria katika mkutano wa majadiliano ulioandaliwa na msajili ukiwahusisha wadau wengine likiwemo jeshi la polisi.
Hatuoni sababu ya kwenda kukutanishwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria makusudi, anavunja katiba makusudi, alafu leo tuambiwe tunaenda kupatanishwa.
Tunachotaka ni utawala wa sheria, kila mmoja afuate sheria, kila mmoja atii katiba. Chadema tutaendelea kufanya mambo yetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hatutashiriki kwa sababu ni kikao ambacho kinataka kwenda kuvunja katiba, kuliingiza jeshi la polisi kwenye masuala ya kisiasa yaliyokatazwa na ibara ya 147(3). Kwa hiyo sisi hatutaki kuliingiza jeshi la polisi kuvunja katiba, wamekatazwa.
Msajili huyo amevitaka vyama vya siasa kusitisha mikutano wakati akifanya jitihada za kuvikutanisha na jeshi la polisi ili kujadiliana namna bora ya kuendesha mikutano yao na makongamano pasipo kusababisha mivutano na polisi. Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelipongeza shirika la posta nchini kwa kuzindua vituo vya huduma pamoja vinavyowezesha shughuli zote zinazohusiana na posta na mashirika yote kufanyika sehemu moja. Vituo hivyo vimezinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa ni sehemu ya maboresho ya huduma za shirika la posta na kurahisisha mchakato wa huduma kwa wateja.
Of course nimepokea tamko la mheshimiwa na mimi naliunga mkono kwa sababu pia linasaidia na pia usumbufu ule ambao tulikuwa tunaupata nadhani itakuwa imeenda kuondoa kabisa tatizo hilo. Kwa hiyo mi naunga mkono mheshimiwa, alichokifanya ni sahihi na ni vizuri na ni bora amefanya iwe hivyo.
Majina mimi naitwa Rajabu Idi Nongwa. Kwa kauli ya Waziri Mkuu mimi naona sio mbaya, ila changamoto lazima itakuwepo, kwa sababu kwa mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Kwa kuweka sehemu moja alafu umalize mambo yote, sidhani kama itakuwa ni sahihi. Kwa maoni yangu, angeweka utaratibu mzuri na vituo vingeongezeka, isingekuwa posta peke yake, kwa sababu hata hapo nyuma pia watu walikuwa wanapata tabu, ila uongozi ulikuwa sio mzuri. Walikuwa wanaweza labda sehemu hospitalini mule wanachukua vyeti vya watoto, sawa. Sehemu nyingine walitenga kwa ajili ya vitambulisho vya NIDA, lakini uongozi kule ulikuwa sio mzuri. Kuna watu mpaka kesho pia vitambulisho vya NIDA wamekosa kutokana na usimamizi tu wa uongozi. Sio kama vituo vilikuwa hakuna. Shida ilikuwa ni uongozi wa vile sehemu ya upatikanaji wa vile vitu. Kwa maoni yangu mimi, sio mbaya kwa kauli yake ya kuweka dirisha moja na kutoa huduma zote hizo, lakini je, ufanisi utakuwepo? Ambao mtu hatakuwa na mlolongo tena, anafika pale anapanga tena foleni hapa mpaka Mbagala kwa ajili ya kufuatilia kitu kimoja tu. Tanzania, Dar es Salaam kubwa, tuna kazi nyingi tunatakiwa tufanye, miundombinu pia iko mingi inatakiwa tufanye. Kwa hiyo kwangu mimi ndo hayo. Kama yeye kaamua kuweka dirisha moja, basi aongeze na juhudi ufanisi wa wafanyakazi wao wengi zaidi.
Ambazo zitatolewa hapo katika dirisha moja, kikubwa mimi naona waziri mkuu amelenga kurahisisha kazi kuliko mtu ukitaka huduma hii, labda kwa mfano ukitaka cheti cha ardhi, labda uende sijui kwenye makao makuu ya ardhi, lakini kama ni hapo posta huduma zote zitapatikana hapo, naona kazi itakuwa imerahisishika.
Mimi nadhani kwa hilo litakuwa limekaa vizuri, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata usumbufu. RITA wanakuwa sehemu nyingine, mambo ya NIDA sijui sehemu nyingine, sijui mambo ya nini sehemu nyingine. Sasa kama sasa hivi vitu vyote wamerahisisha vinakuwa jengo moja, itakuwa vizuri zaidi.
Kwanza hiyo itakuwa na faida kama zifuatazo. Moja, kwanza itakuwa inaokoa muda. Okay, inaokoa muda kwa sababu kama taarifa zote ambazo unakuwa unazihitaji unapata kwenye dirisha moja, tafsiri yake ni kwamba unaokoa ule usumbufu wa kuzunguka kwenda ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa hiyo inarahisisha kupata taarifa zote kwa sehemu moja, kwa hiyo inaokoa kipengele cha muda pia. Lakini kitu cha pili, inaokoa kupata taarifa nusu nusu. Mtu anakuwa na uwezo wa kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zimekamilika. Kwa mfano, kuna watu leo sawa na kitambulisho cha NIDA lakini hana labda kitambulisho cha kuzaliwa, au ana kitambulisho cha kuzaliwa lakini hana kitambulisho cha NIDA. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta ofisi ziko mbali. Lakini kwa sasa hivi itarahisisha sana watu kupata taarifa ambazo zinakuwa zimekamilika za utambulisho katika sehemu moja ambayo inakuwa inapatikana. Kama ni dirisha moja, basi inakuwa ni rahisi sana kupata.
Katika habari za kitaifa, wakuu wa kikosi maalum cha jeshi la Guinea lililompindua Rais Alpha Conde wameahidi kuunda serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa. Frank Shuria na taarifa zaidi.
Kikosi hicho kinachoongozwa na Kanali Mamady Doumbouya kimemkamata Rais Conde na kuwapiga marufuku mawaziri na viongozi wengine wakuu kusafiri nje ya nchi. Doumbouya hakutoa maelezo kuhusu watakaojumuishwa kwenye serikali hiyo ya mpito na hakutangaza tarehe ya kuandaa uchaguzi ili kurejesha utawala wa kidemokrasia.
Wakati haya yakijiri, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imesema itaandaa mkutano wa kilele siku ya Alhamisi kuhusu Guinea. Hata hivyo, msemaji wa ECOWAS hakuweza kutoa kauli ya moja kwa moja. Mapinduzi hayo yalilaaniwa vikali na mataifa pamoja na mashirika ya kimataifa yakitia shinikizo kwa Rais Conde aachiliwe huru. Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema raia wa Syria wanaorejea nchini mwao wanapitia madhila mikononi mwa vikosi vya usalama kwa kuwekwa kizuizini, kuteswa na wengine kutoweka kwa njia za kutatanisha. Kwenye ripoti yake, shirika hilo limetahadharisha kuwa hakuna sehemu ambayo ni salama nchini Syria kwa watu kurudishwa, na iliainisha visa 5 vya watu waliokufa wakiwa kizuizini baada ya kurudi Syria. Shirika hilo limesema hatima ya watu 17 waliotekwa kwa njia ya kutatanisha bado haijulikani. Na hadi sasa kuna jumla ya visa 66 vya madhila vilivyoorodhesha ikiwemo dhidi ya watoto 13. Tangu machafuko yalipoanza Syria mwaka 2011, zaidi ya raia wake milioni 6.6 ni wakimbizi katika mataifa mengine ya Uturuki na Lebanoni. Kwa mujibu wa Amnesty, katika siku za hivi karibuni, Denmark, Sweden na Uturuki zimekuwa zikiongeza shinikizo kutaka wahamiaji wa Syria kurudishwa nchini mwao, zikidai nchi hiyo sasa ni salama. Na Cuba imekuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuanza kuwapa watoto walio na umri wa kuanzia miaka 2 chanjo dhidi ya Uviko 19 kwa kutumia chanjo waliotengeneza, lakini ambayo inatambuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Taifa hilo la kisiwa lenye jumla ya watu milioni 11.2 linatarajiwa kuwachanja watoto wote kabla ya shule kufunguliwa ambazo zimefungwa tangu mwezi Machi mwaka uliopita. Cuba ilianza kampeni ya chanjo kwa watoto kwa kuwachanja wale wenye umri wa miaka 12 na zaidi. Hapo jana nchi hiyo ilianza kutoa chanjo kwa watoto wenye kati ya umri wa miaka 2 na 11. Pia Umoja wa Falme za Kiarabu na Venezuela zimetangaza mpango wa kuwapa chanjo watoto wachanga. Nikiripoti kutokea meza ya habari za kimataifa, mimi ni Frank Shuhulia, Mlimani TV.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaziangazia habari za michezo na burudani.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Mtazamaji wa Dunia Duara, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mashabiki wa klabu ya Simba wamesema uongozi uliofanywa na klabu hiyo kuichagua timu ya TP Mazembe ni kipimo sahihi cha ubora kuelekea kuanza kwa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa barani Afrika. Robert Mihayo ana undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo wameitoa hii leo walipozungumza na Mlimani TV na wanasema ubora wa TP Mazembe ni kipimo sahihi kwa timu yao, kwani Mazembe wana rekodi nzuri katika mashindano ya Afrika.
Sasa hivi Simba usajili ambao waliofanya kuziba mapengo ambao wale ambao waliondoka. Unaona wote ni wageni, kwa mfumo wa kocha alokuja nao ni mfumo mwingine ambao ni mfumo wa kupanga na upya, sababu waliondoka wote muhimu pale Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwamba ni sahihi, sababu vile vile Mazembe ni timu kubwa, bingwa wa tano kwa kombe la Champions League. Kwa hiyo ni sahihi vile vile. Sema sahihi sababu ni sahihi, sababu wale jamaa vile vile hawako vizuri vile vile kwa sasa hivi. Wako dhaifu, lakini sio wadhaifu ndio kivile kwamba useme kwamba wako sahihi kipimo na Simba, wako sahihi vile vile.
Mazembe kwa Simba, TP Mazembe iko juu sana. Kwa hiyo kama Simba wameamua kuita TP Mazembe kwa ajili ya kuwa kwenye tamasha lao na ili iwe kipimo kwao, ni timu sahihi kwao kwa sababu itawafunza kitu, kwa sababu TP Mazembe imevuka hiyo mipaka ambayo Simba wanaitafuta. Kwa hiyo kipimo sahihi kabisa kwao. Kwa timu ya Simba kuita TP Mazembe ni kipimo sahihi kabisa.
Ni kweli. Yaani TP Mazembe naona itakuwa kipimo kizuri kwa sababu TP Mazembe ni timu kubwa.
Mimi naona Msimbazi Simba naweza umesajili vizuri na kushukuru Mungu, naweza kucheza, naweza kushinda ile kumomba Mwenyezi Mungu, lakini Simba wako vizuri vile vile.
Kama ilivyo ada, walipo Simba na Yanga hawakosi kutambiana. Mashabiki wa Yanga wanasema watani wao wa jadi wamemchagua mpinzani ambaye ni dhaifu ili wapate ushindi kwa urahisi.
Kwanza Simba namjua mwanaume wa mji ni nani. Mwanaume wa mji siku zote ni Young African. Kwa hiyo Simba kile kitu anachokifanya ni kutaka kujaribu kuharibu kile ambacho alichokifanya Yanga. Sio wamemwonea TP Mazembe mara ngapi? Hata si TP Mazembe tumeshacheza naye. Kuna timu ambazo wanaweza wakanifanyia mimi nikaweka changamoto, yani uhalisia wa kuona kuangalia. Sio TP Mazembe. Umeona game niliocheza Yanga? Ile ndio game ambayo ya kipimo cha ukweli yani. Hapo unamkuta mtoto Chipumbu, hapo unamkuta mtoto naye. Yani ile mwenyewe Simba wenyewe wamekaa wamesema kweli Yanga wamefanya kweli hapa kitu. Sasa ukiniambia TP Mazembe, TP Mazembe kila mtu sio mbali na sisi hapa. Tumeshakutana nao mara ngapi bwana? Hata yeye nikikuuliza bwana mtangazaji, sio ushajua game kwamba mara ngapi? Kwa hiyo ni mojawapo tu ya changamoto, lakini siwezi kukubali kwamba Simba kile ni kipimo sahihi kwake.
TP Mazembe inashika nafasi ya pili kwa kuchukua makombe ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa imechukua mara 5 huku ikifika fainali mara 2 bila kuchukua kombe hilo. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo kimataifa, hatua ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia Afrika na Ulaya inazidi kusonga mbele kwa kasi, huku kila timu shiriki ikihitaji alama ili kujihakikishia kufuzu. Mohamed Shomvi na taarifa zaidi.
Michezo kimataifa naianza katika bara la Afrika ambapo mwendelezo wa michezo kusaka vinara wa makundi ili kufuzu kombe la dunia ilichezwa hapo jana. DR Congo wametoshana nguvu dhidi ya Benin kwa sare ya goli 1-1 na kupelekea Benin kushika usukani wa kundi J kwa alama 4, DRC akifuatia alama 2, Tanzania nafasi ya tatu kwa alama 1, huku Madagascar akiwa nafasi ya mwisho katika kundi kwa alama 0. Hii leo Tanzania ndiyo watakao kuwa wenyeji wa Madagascar. Viwanja vingine vilivyotoa matokeo kwa hapo jana ni pale nchini Afrika Kusini ambapo wenyeji waliwaalika Ghana na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku matokeo hayo yakiipaisha Afrika Kusini kuongoza kundi hilo katika michezo miwili ya mwanzo kwa alama 4, akifuatiwa na Ghana aliyepoteza kwa mchezo wa jana kwa alama 3. Kwingineko, majirani zetu Uganda na Mali walitoka suluhu ya kuto kufungana, hivyo Mali kushika nafasi ya kwanza kwa alama 4, akifuatiwa Kenya, Uganda wenye alama 2 na Rwanda mwenye alama 0. Kunako kundi D, tembo wa Afrika Ivory Coast wao waliibuka kidedea baada ya kuwafunga Kameruni goli 2-1 na kufanya msimamo wa kundi kuongozwa na Ivory Coast, huku Kameruni akisalia na alama 3 katika nafasi ya pili. Nao Niger waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Djibouti, huku Jamhuri ya Afrika ya Kati akipoteza kwa goli 1 dhidi ya Liberia. Michezo hiyo itaendelea kutimua vumbi hii leo ambapo michezo kadhaa itapigwa kwa Senegal kualika Congo, Nigeria dhidi ya Cape Verde, Equatorial Guinea wakiwavaa Mauritania na Zambia atakipiga dhidi ya Tunisia, huku Burkina Faso akiwaalika Algeria. Barani Amerika, mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwakani iliendelea kwa Panama kuwaadhibu Jamaica goli 3-0, Mexico akishinda goli 1 dhidi ya Costa Rica, wakati Peru akishinda goli 1 dhidi ya Venezuela. Wenyeji Uruguay waliisambaratisha Bolivia kwa goli 4-2. Barani Ulaya leo hii Ureno watawavaa Azerbaijan, Ufaransa dhidi ya Finland, Uholanzi watakipiga dhidi ya Uturuki na vijana wasiovuma lakini wamo Croatia wakikipiga na Slovenia. Kutoka Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Mohamed Shomvi, Mlimani TV.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndipo tunafika tamati ya Dunia Duara. Ulikuwa nami Taji Silasi, na siku zote tumekuwa tukikwambia Mlimani TV, elimu kwanza.